Katika sekta ya kilimo tunaendelea kufanya vizuri, na hapa iko miradi mikubwa ambayo inaendelea kutekelezwa. Nitasema mradi mmoja tu, ujenzi na ukarabati wa miradi ya umwagiliaji miwili ya Sengerema, Katunguru na Mahiga Kwimba kwa jumla ya shilingi bilioni 54 milioni 473, na kazi inaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, kama nilivyosema, sekta ya mifugo tunaendelea kwa kuzalisha mitamba zaidi, lakini pia wananchi wanaendelea kununua mitamba. Idadi ya majosho mapya yameendelea kuongezeka. Idadi ya viwanda vya nyama na mazao mengine ya mifugo yaliyoanzishwa imeongezeka kutoka viwanda 3 hadi kufikia viwanda 6 sasa hivi viwanda vya nyama. Kwa hiyo idadi ya mabwawa ya kunyeshewa mifugo pia kutoka mabwawa 121 kwa mwaka huo hadi mabwawa 238 kwa mwaka 25. Sekta ya uvuvi ni sekta muhimu sana, kama nilivyosema, si tuko kwenye ziwa. Ufugaji wa samaki kwa kutumia njia ya kisasa umeongezeka kutoka vizimba, yani fish cages 1664 mwaka 2024 hadi 2715 kwa mwaka 2025. Yaani hapa kuna ongezeko la vizimba 1051, na hii ndio sekta kubwa inayofanya vizuri pale Mwanza na kutoa ajira kwa vijana wengi wamejiajiri katika ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Tunayo masuala ya uchakataji wa minofu. Tukipata muda tutaendelea kutolea taarifa. Kilo za mabondo zilizosafirishwa nje ya nchi kupitia uwanja wa ndege zimeongezeka. Idadi ya mabwawa ya ufugaji wa samaki imeongezeka. Kiasi cha mapato yanayotokana na shughuli za uvuvi kimeongezeka kutoka bilioni 4.4 kwa mwaka 20 hadi kufika bilioni 8.2. Lakini pia tumeongeza idadi ya watalii waliotembelea hifadhi ya taifa ya Saanane. Si tuna kakisiwa kadogo tu pale kanaitwa Saanane. Imeongezeka sasa kutoka watalii 13,175 hadi kufika watalii 24,748. Ongezeko la watalii 11,573. Kwa hiyo tumeongeza pia mapato ya hifadhi yetu ya taifa ya Saanane kutoka shilingi milioni 210 hadi milioni 274.